Yes, bwana, leo ni tarehe 31, ndo ile Idi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi. Tumemaliza bwana, tunasubiri tena mwakani. Idi imeisha, mambo yanataka kuendelea, kazi inataka kuendelea. By the way, watu wameenjoy sana leo, wamekunywa na leo ni Idi ya kuchinja. Kama nilivyokuambia, tuliamua kuingia mtaani kwa ajili ya kupata, tuangalie watu wana have fun vipi, yani watu wana enjoy vipi maisha na hii Idi. Siku moja kwa mwaka, sio mbaya sana. Tumekutana na mwetu Chris, atajitambulisha hivi vizuri. By the way, ni mwanamitindo na najua umekutana naye sana kwenye social network, amepostiwa na mastaa wengi sana, naona hata Wema, sio Hamisa, au nakosea bwana? Sawa, atajitambulisha yeye, lakini mengine pia yataendelea. Anakuja kuenjoy, kujumuika na watu. Leo ni pizza day kwenye eneo moja linaloitwa Montego Bay, au sio? Mzee, mambo vipi?
Fresh sasa.
Kama bwana, mwambie wa Tanzania wewe ni nani kwanza?
Poa sana. Eh bana, mimi naitwa Crispin Christopher majina yangu au Chris Modo.
Yeah. Yes.
Ni mwanamitindo, mwigizaji, pia content creator na
Okay, sawa. Kwanza kabla ya kuendelea na issue zote za maisha yako wewe na nini, mimi nataka kwanza, leo ni sikukuu by the way, si ndio? Leo ni Idi mzee. Niambie kitu gani ambacho umekifanya leo hata kesho kiamka saa 6 utasema bwana kijana iko poa sana.
Kitu ambacho nimekifanya kikubwa ni kuja kusupport hawa ndugu zangu hapa. Yeah, kusupport. Kwa sababu ni ndugu zangu ambao tupo nao kila siku. Kwa hiyo nikasema ngoja nije niwaunge mkono katika hii issue.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni ile tuseme kama ubinadamu, ni binadamu au Tanzania, kwa sababu Mtanzania mwenzetu anapofanikiwa ni kitu kizuri sana. Yeah.
Yes sir. Tunajua Watanzania si bwana ni ndugu, kwa hiyo lazima tusapotiane. Kwanza baada ya kuelezea hicho, mimi nataka utambulishe kwa Tanzania wewe ni nani, uhusiana na nini na mambo mengine.
Yeah. Mimi bana ni modo, nafanya aina nyingi za modo, nafanya commercial, nafanya fashion, nafanya video modeling pia. Yeah. Kwa mfano kuna video ya platform msanii mgeni huyu mpya mpya inaitwa Chuki, nilikuwepo. Yeah, na video kuna za Mario, sema sio kama main. Kwa hiyo nafanya video nyingi, alafu pia ni mwigizaji. Yeah. Kwa hiyo yeah, nafanya mambo kama hayo.
Labda mwambie mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, wewe umeonekana kwenye movie gani?
Kwenye movie. Kwenye movie ni movie ambayo bado haijatoka. So nisingependa kuisema, bado haijatoka.
Unakuwa unauisha mafaili eh? Okay, sawa mzee. Maisha ya wanamitindo, uigizaji, modeling, you understand? Video hivi kwa kiume tunaita video vixen au video nini?
Vinaweza?
Kwa kiume yani mavideo wale wanaohusika kwenye mambo ya video, wanaitwa video nani?
Ni Video King.
Video king.
Yes, yeah.
Sawa, tuelezee kidogo maisha unaonaje kazi?
Hiyo kazi ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu na ni kazi ambayo unatakiwa uwe na malengo na kingine cha mwisho ni kujitambua. Ukiwa unajitambua vizuri, unatambua thamani yako na kipi ambacho unakifanya na kipi ambacho wewe una nia cha kukifanya, unafika mbali.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo ambapo unatakiwa mtu uwe navyo kama unataka kuwa video king Tanzania. Kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza. Kwanza kwenye jamii, watu uelewa wa hayo mambo. Unaonekana kama hawa watu mabisho sana, hawa watu si namna gani vipi, wanatafuta mademu.
Unatafuta mademu.
Kumbe mimi sija kwenye video king kutafuta mademu. Nimekuja kutafuta ndoto yangu ambayo mimi ninayo. Yeah. Kwa hiyo kuna ndoto zangu ambazo mimi ninazo nataka kuzifikisha sehemu fulani. Ndio maana nimekuja kukifanya. Sio lazima wewe kuja kutafuta mademu au hivi na hivi, yeah. Kwa hiyo sema watu wana
Lakini sio mbaya unapata.
ikitokea kwa sababu mimi ni kijana. Ikitokea sababu mimi ni kijana sawa, lakini sio kwamba ndo na lengo moja hilo hilo moja kwa moja, hamna.
Ila wanapatikana kweli. Ingawa sio malengo lakini wanapatikana.
Ya wanapatikana. Kama ilivyo sehemu yoyote, hata wewe kwenu wanapatikana kwa watangazaji wenzako wanapatikana. Hao wote watangazaji wanapatikana kwako. Ni ile ile tu.
Yeah, for sure.
Katika cycle yako inakuwepo. Sema katika cycle ya masuala ya modeling kidogo wanaokuja hata mamodo kidogo wana mionekano.
Yeah.
Kwa watu wanasema wameenda kufuata mionekano, unajua ile, yeah.
Okay, sawa. Watu wengi tumeona wakiwa wanaingia kwenye hizi tasnia, aidha ni mziki, uigizaji kama ulivyo wewe, Hiyo video king au ma video vixen wa kike waga kuna mtu fulani ambao wanamwangalia sana kwenye maisha. Obviously kwenye maisha siku zote lazima tuwe na role model mzee. Yaani mtu fulani mafanikio mtu fulani ukiangalia na mimi nataka ni achieve, au sio? Labda wewe watu wengi labda wanaweza wakashawishika labda. Kuna mtu alikuvutia kufanya video king pamoja na uigizaji, au wewe ulizaliwa na ile passion kwamba mimi nitafanya kitu fulani?
Mimi hapa Tanzania hakuna mtu alionivutia kufanya masuala ya fashion. Yeah, yani mimi naangalia from scratch kipindi naanza. Hakuna alionivutia. Ni issue ambayo nilikuwa ni idea yangu niliyokuwa nayo mwanzo. Sema nilikuwa sijajua hii idea itafiti sehemu gani. The more naendelea kukutana na watu, the more naendelea nakuwa mkubwa, ndio nikaja kutambua kwamba sehemu yangu inafiti ni sehemu fulani. Yeah, kuna watu na appreciate, akina Kalisa, akina nani na appreciate. Akina kuna mwanangu mmoja anaitwa Chamak na appreciate, kuna Chris Mziwanda na appreciate wanachokifanya. Ni wako vizuri. Na alafu ni kaka zangu, kwa hiyo na appreciate. Yeah, natambua uwepo wao.
Kwa hiyo kazi.
Yeah, na mimi natamani niwe kama wao. Kwa hiyo yeah.
Labda tuambie nje basi.
Kwa nje kidogo wapo. Yeah. Kuna mwanangu mmoja anasema sana kama anafahamika sana, anaitwa Black Scott. Sio anafahamika sana, ni mtu fulani ambaye anapenda, yani ana thamani yake, anajitambua, yuko Marekani.
Anatoka wapi? Marekani.
Yeah, namfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Yaani yeye hana shobo sana kama wanavyosema Rayvanny.
Okay. Okay, ngoja kwanza kabla ya kuendelea. Pale wewe unaiga nini?
Kwa Black Scott. Naiga kwanza usiriasi wa kazi yake anayofanya, alafu na ubora wa kazi ambazo anazifanya. Yeah, yani akiwa na kitu yote kile anakifanya katika hali ya ubora.
Okay. Ulishawahi kuwaza labda kwa Bongo mimi nitatamani kufanya kazi na mtu fulani?
Yeah, nishawahi kuwaza.
Tuanzie nyumbani hapo.
Nishawahi kuwaza kufanya video, niwe video king na Vanessa Mdee.
Oh.
Yeah, nishawaza.
Yaani Vanessa Mdee yule, huo ndio ule ndo lijamaa lenyewe yani.
Yeah, yani niwe kama kuwa video king wa msanii inategemeana na character uliopewa. Ila most of characters ambazo wanapewa ni kama kuwa kama bwana wake katika video, sio katika maisha, katika video.
Si ndo maana yake unajua ile naye maneno anaumba bwana.
No, ni katika video fulani, yeah. Ingawa niliumia aliposema ameacha nyimbo, ameacha kuimba. Niliumia, lakini pia nilithamini mawazo yake. Kila mtu ana mawazo yake, unajua. Yeah.
Hata siwezi kusema msanii wa kiume kwa sababu babu wewe mwanaume tena alafu
Inawezekana, lakini unakuwa sio video king. Yeah. Kwa sababu ukiwa king unakuwa lazima uwe na queen. Unaweza kuwa, kwa mfano nilifanya na hiyo platform. Yaani ile ilikuwa yeye ni msanii, anamwimbia demu ambaye yule demu anamtamani. Yule demu yuko na mtu mwingine ambaye mtu mwingine ndio mimi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia. Yeah, inawezekana.
Na labda ushawahi kuishi kufanya na nani?
Wapo watu. Kwanza kuna kusema kweli mimi napenda nikiwa nafanya kazi kuna vitu vile ambavyo nakuwa navitegemea. Cha kwanza ni pesa, cha pili ni ile kazi kunitambulisha kupata kazi nyingine. Kwa hiyo mtu ambaye ana influential kubwa ni mwepesi wa mimi nikifanya naye kazi kufika sehemu fulani, ambao obvious ni Diamond Platnumz. Yeah.
Mzee, mimi nashukuru sana mzee kwa kukutana na wewe, kupiga story na wewe mwanangu. For the first time mimi nimefanya interview na wewe. Nafurahi kwa sababu tunatamani na tunafurahi kuona vijana wakipiga hatua, au sio? Sisi ndo ma king, ndo mastaa wakubwa wa kesho. Wanategemea kwenda kuwakilisha nchi mbali sana, au sio mzee? Changamoto zimekuwa nyingi sana kwenye tasnia. Mafanikio vipi? Mawe, mkwanja, nini tunanufaika vipi? Tuanzie kwa Bongo. Mimi najua tuna vitu vingi sana vya kuongea, lakini naamini hatutamaliza leo. So mimi nikianza kufanya leo interview tutakuwa vingi. Mimi nataka tuongee cha juu juu tu.
Mafanikio kibongo bongo, mimi nazungumzia kwanza mtu kujitambua. Ukishajitambua, yani wanasema thamani yako unaijua wewe. Yeah, kwa hiyo hakuna mtu mimi atakayenipangia thamani yangu ni ipi. Na hakuna mtu mwingine ambaye anajua thamani yangu, mimi ndio ambaye najua thamani yangu. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi kuaminisha watu thamani yangu ndio hii hapa. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Ingawa pia ukiwa unaanza kidogo na changamoto.
Changamoto natakiwa kidogo wewe umeshafanya vitu, una experience ili uweze kupata kazi nyingine kubwa zaidi. Ila kwa mfano mimi kwa sasa hivi, kwa mimi nilipofikia sio pakubwa sana ndio, lakini ni pa kawaida. Ila nikifanya video siwezi lipo chini ya milioni. Ya, yani kwa sasa hivi na kuendelea siwezi fanya kazi ambayo itakuwa ni chini ya hiyo hela. Yeah.
Okay. Sawa, mimi namba basi mwanangu, tutakutana, tutapiga story nyingi sana. Leo tumekutana kidogo, lakini naamini tutachukua mawasiliano ili next time tukutane tupige story nyingi, au sio? Najua naamini tuna vitu vingi sana tunatamani kuongea.
Yeah, kweli. Bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Chrispine_TZ.
Okay.
CHRISTINE_TZ.
Pamoja sana mwanangu.